Kama nitakuwa sawa, kuanzia dakika ya 60, kama mtu haifahamu Simba ni ipi na Geita ni ipi, ilikuwa ni tabu kujua hilo. Simba walipotea kabisa. Ulikuwa ni mchezo ambao uko katika himaya ya Geita Gold. Ndicho ambacho anakisema Pablo Martini. Wakipambana na timu za mid table na timu za juu imekuwa ni tabu sana kufurukuta. Na hii sio hadhi ya Simba, timu ambayo inatakiwa kupambania kama sio kutetea ubingwa. Na sasa hivi tunazungumza, Yanga anahitaji pointi 4 kutawazwa kuwa bingwa wa msimu wa 2021-22. Hayo ni maneno ya Pablo.
Ina maana Yanga akishinda leo atakuwa amebakiza pointi 1.
Pointi 1.
Na kinachonitia mimi hofu sio Yanga kushinda. Yanga anaweza akachukua bingwa akiwa Sebuleni. Kwa sababu yani wanasindikizwa na Simba, wanasindikizwa na matokeo mabaya ya Simba. Jana tulikuwa tunaangalia England, yani hadi games zinaendelea zile dakika, hadi second half hatujui nani atakuwa bingwa. Hadi second half ya mechi ya mwisho kabisa ya msimu hatujui nani atakuwa bingwa. Lakini Yanga wanaenjoy vile vile na kusindikizwa na Simba. Na Simba wangemalizia ndoto yao nzuri ya shirikisho, labda wao wangekuwa wanacheza juzi ile finali ya shirikisho labda. Lakini ukishatolewa kule morali inashuka sana. On and off the pitch wachezaji wanakuwa sio wale. Yaani inahitaji boost kweli kweli, kama gap ilikuwa ni kubwa alafu kuna sehemu ulikuwa unatamani alafu umetolewa, unarudi huku unakuta gap lile ni kubwa. Sasa unaanza kukabiliana na trip za ndani, unaanza kukabiliana na mazingira ya ndani, na ukiangalia Yanga wenyewe nadra sana kupoteza pointi. Sasa hivi umsikii kiongozi wote wa Simba anasema kitu chochote. Amebaki Ahmed tu.
Hii ni hali ambayo ipo kwa watu wote.
Kwa watu wote.
Kuanzia wachezaji, kocha, uongozi na wakati mwingine hata mashabiki tayari wameshakubali.
Kocha, hata ndio hiyo anasema Pablo kwamba we are broken. Yaani amebakiwa Ahmed Ali tu ndio ambaye kidogo anaweza, lakini hamna mtu anayeongea, mpigwa na bumbuazi. Nadhani leo nimesikia speculation imemsajili sijui mshambuliaji ambaye ni top scorer Uganda. Nadhani huko ndiko ambako sasa hivi wataelekeza macho yao kwa ajili ya kuinua morali ya timu.
Sawa sawa.
Sports Arena.